Serikali ya kaunti ya Kilifi inakamilisha hatua za kuchukua usimamizi wa mbuga za baharini za Malindi na Watamu kufikia mwisho wa mwaka huu. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro alidokeza hayo wakati wa kukabidhi lori la kuzoa taka kwa manispaa mpya ya Watamu katika mji wa Watamu, ambapo pia aliwaonya wavuvi dhidi ya kuvua wakati wa mawimbi makali baada ya wavuvi wawili kutoweka baharini kwa siku kadhaa sasa. Kauli ya gavana huyo inajiri wakati shirika la KWS linashirikisha umma katika zoezi la kukagua ada zake za uhifadhi, zikiwemo ada za kuingia katika mbuga za bahari za Malindi na Watamu ambazo shirika hilo limekuwa likizilinda na kukusanya ada.
Utalii zaidi na sana tena sana. Kwa hivyo sisi kama Watamu tunataka kupanga mipangilio ya kwamba vijana wetu wanafanya usafi hata usiku. Tunataka kuajiri vijana wawe wanafanya usiku, watu wakiamka asubuhi usafi umekithiri.
Manispaa zilitengenezwa tatu, Watamu, Mtwapa na Mariakani. Sasa nimekuja kuangalia Watamu imefanya namna gani, ili mwezi ujao ni mambo ya Mariakani.
Viongozi wote ambao wameweza kuandikwa kazi ya municipality. La muhimu, Mheshimiwa Gavana, municipality hii ya Watamu watakaofanya kazi ni wa Watamu.
Itachukua majukumu ya Marine Park ya Watamu na Malindi. Kwa Marine Park sasa itaendeshwa na kaunti ya Kilifi. Na tukianzisha kuchukua hizo Marine Park, tutabakisha watu kidogo tu pale wafundishe wale watu wetu. Lakini pia huko tutaandika vijana askari ambao wataenda training Manyani, wao wakichunga Marine Park. Kwa hivyo mambo ya Marine Park kufikia mwezi wa 11 Disemba, mdosi wa Marine Park itakuwa mimi, sio KWS tena.
Shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS.